Asikudanganye mtu yoyote. Hapa ni Costa TV ndio unapoweza kupata habari za usajili kupitia chaneli yetu za uhakika kabisa. Sisi tunakwambia tunakudondoshea habari za uhakika, hatuna tetesi sisi. Sisi tunakupa kile kilichokamilika. Bwana, mimi ni Emmanuel Fano naenda kukupitisha hapa ukawafahamu wachezaji wazawa ama wachezaji wa ndani ama wachezaji wa Tanzania waliotua timu ya Simba mpaka hivi sasa. Simba mpaka hivi sasa imefanikiwa kukamilisha wachezaji watatu na wanne, huyo wanasema wenyewe ni surprise ambayo wataionyesha katika siku yao ya kusherehekea Simba Day ama siku yao ya kutambulisha kikosi chao katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nafahamu mtazamaji pamoja na shabiki wa timu ya Simba na mpenda soka unatamani kweli kufahamu ni vipi ama ni wachezaji wapi Simba ameweza kukamilisha nao mkataba. Ilifahamike mpaka hivi sasa Simba amekamilisha mkataba wa beki wa kati, beki mkata na mvunjaji kweli, mpambanaji kweli kweli, si mwingine ni Rame Kilawi, mtaalamu kutoka Coastal Union, amesaini na Simba Sports Club mkataba wa miaka 3 kuitumikia Simba Sports Club. Lakini Yusuf Kagoma, mido ya kazi, wengi walikuwa wakiona kipaji chake kule Singida Black Star, lakini wengi kipaji chake kilikuwa kizungumzwi sana, lakini mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu ambaye anaweza kaja kuisaidia timu ya taifa hapo baadaye. Yusuf Kagoma ni mali ya Simba Sports Club. Vile vile wengi wanaifahamu Mashujaa United ambayo imepanda msimu uliopita, imepanda ligi kuu na bado ipo ligi kuu. Mashujaa wao walikuja na mchezaji wao mmoja hivi. Wengi nataka nikufafanulie kidogo mfahamu, sitaki kumtaja jina kwa hivi sasa. Mchezaji huyo alikuwa ni kiungo mshambuliaji, alikuwa na uwezo wa kuchambua wachezaji wawili watatu, na ndiye alikuwa anaongoza kwa magoli katika timu ya Mashujaa. Sio mwingine bali ni Omari Omari, naye amesaini Simba Sports Club. Vile vile waijua surprise ambayo Simba anataka kuitambulisha. Acha nikuonjeshe kidogo, nikwambie ni mtaalamu ambaye ameshacheza katika timu ya Young Africa, baadaye hapo akatoka akaelekea Azam na ni mfungaji wa pili kwa ubora katika ligi iliyoisha msimu uliopita. Si mwingine ni Faisal Salum Fei Toto, naye inatabiriwa ama inasemekana kwamba mtaalam ameshamalizana na timu ya Simba na mabosi wa Simba. Naam, sisi ni Costa TV, tuandikie hapo kwa wazawa hawa Simba inawafaa ama waongeze nini? Maana tumeona katika uongezaji wa mikataba Simba imejizatiti kweli kweli, imemwongezea Mzamiru Yassin mkataba mpaka 2026, imemwongezea beki wa pembeni Israeli Patrick Mwenda mkataba. Vile vile Simba bado wapo katika kuboresha kikosi chao, wameingia katika soko la kimataifa, wameenda wamefuata wachezaji watatu mpaka hivi sasa wamemalizana nao, akiwepo Debora Fernandez mwenye umri wa miaka 24, Mkongo huyu ambaye ameitumikia Simba kwa ameitumikia soka la kulipwa kule nchini Angola. Vile vile Simba amemalizana na mchezaji Jean Charles Ahoua, huyo ni Ivory Coast ambaye alikuwa anacheza timu ya Stella Adjma. Mtaalamu huyu mwenye miaka 22, yeye ndo MVP, most valuable player katika ligi ya Ivory Coast msimu uliomalizika. Joshua Mutale, Power Dynamo, mtaalamu ni kiraka kweli kweli, anacheza namba 7, 11, 8, 10 pamoja na anacheza force namba 9. Simba naye wamemalizana naye kutoka pale Power Dynamo ya nchini Zambia. Hii ni Costa TV, usisahau kutuandikia, ku like, ku comment pamoja na kushare. Na mimi ni Emmanuel Fanuel.